Kuna vitu mbalimbali ambavyo tumebahatika kuviona na tumefurahi sana kuona kwamba sasa hivi Zuchu yuko South Africa. Alianza kwanza Diamond Platnumz, alienda pale South Africa, na kama ambavyo najua pale South Africa Diamond Platnumz mara nyingi sana akifika kuna nyumba ambayo wanafikia na watoto wa Zari moja kwa moja wanaenda pale kumsalimia Diamond Platnumz kila siku, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini this time imekuwa ni tofauti sana kwa sababu Zuchu pia ametoka Tanzania na moja kwa moja kuelekea pale ambapo amefikia Diamond Platnumz, na hivyo Zuchu amepata bahati ya kukutana na watoto wa Zari the Boss Lady. Kuna video moja ambayo imeongelewa sana kuanzia siku ya juzi ikimuonesha Nillan akiwa na Zuchu wanacheza vizuri kabisa kwa furaha. Sasa bwana, kuna kitu kimoja ambacho kimeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram na watu wengi wamemwongelea sana Zuchu kuhusiana na jambo hili. Unajua mwezi wa 12 hapa watoto wote Diamond Platnumz walikuwa hapa Tanzania, mtoto wa Tanasha pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady. Lakini kipindi kile ambacho watoto hawa walikuwa hapa Tanzania, Zuchu alikuwa karibu sana na watoto wa Zari the Boss Lady. Kuna video moja tunamwona kwamba Zuchu anambembeleza Tiffah asilie kwenye boti na vitu kama hivyo, na this time tunamwona Zuchu akiwa karibu kabisa na Nillan, wanacheza vizuri kabisa kwa furaha. Lakini unakumbuka kipindi kile kile mtoto wa Tanasha Donna pia alikuwepo, lakini ni kama Zuchu yuko mbali sana na mtoto wa Tanasha Donna, kwa sababu tumemwona msanii Diamond Platnumz alipokuwa Zanzibar, hatukuwahi kumuona Zuchu akiwa karibu na mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo watu wengi wanajiuliza, unajua ukikaa chini na ukijifikiria kwa makini kabisa, kwa hizi siku mbili tatu ambazo tumemwona Zuchu akiwa karibu na watoto wa Diamond Platnumz, hata siku moja hatujawahi kumuona Zuchu akiwa karibu na mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo watu wengi wanajiuliza imekuwaje, mbona Zuchu anakuwa karibu sana na watoto wa Zari kuliko mtoto wa Tanasha Donna? Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanajiuliza na watu wengi wanahisi labda pengine Zuchu kwa sababu hajapatana sana na Tanasha Donna hadi sasa hivi hatujawahi kuona hata siku moja Zuchu na Tanasha Donna wakiwa katika mawasiliano mazuri. Na Zuchu ndiye ambaye alimrithi Tanasha Donna baada ya msanii Diamond Platnumz kuachana na Tanasha, moja kwa moja Zuchu akamrithi Tanasha Donna. Hivyo labda pengine hiyo ndio sababu ya ugomvi wa Zuchu na Tanasha hadi leo upo, na hii imepelekea Zuchu kukaa mbali kabisa na mtoto wa Tanasha Donna. Jambo hili limeongelewa sana kupitia Instagram, watu wengi wanajiuliza maswali mbalimbali kwamba imekuwaje, mbona hivi na hivi, kwa sababu tulitarajia kuona kwamba Zuchu kwa sababu ndio mlezi angekuwa karibu na watoto wote wa Zari pamoja na mtoto wa Tanasha Donna. Lakini cha kushangaza zaidi, Zuchu ni kama amebezi sana South Africa, ni kama ana ukaribu sana na watoto wa Zari the Boss Lady kuliko mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior. Jambo hili unahisi limekaaje? Kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi sana wameongelea na watu wengi wanasema kuna shida gani ambayo ipo kati ya Tanasha Donna pamoja na Zuchu. Pengine Zuchu bado ana kisirani na Tanasha Donna, ndio maana hataki kabisa ule ukaribu kati yake yeye pamoja na NJ. NJ tunamwona karibu sana na Diamond Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini cha kushangaza zaidi Zuchu yuko mbali sana na mtoto huyu wa Tanasha Donna, lakini Zuchu anajitahidi sana kuwa karibu na watoto wa Zari the Boss Lady. Hapo chini kutana kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako, maoni yako kuhusiana na swala zima hili hapa la Zuchu kukaa mbali kabisa na mtoto wa Tanasha Donna. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru na uwe na siku njema.